Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Paukwa.
Pakawa.
Paukwa.
Pakawa.
Sahani.
Ya wali.
Sahani.
Ya wali.
Baiskeli.
Ya watu wote.
Baiskeli.
Ya watu wote.
Na je, kiboko?
Cha mtoto mkorofi.
Hapo zamani za kale kulikuwa na mwalimu wa gredi ya tatu.
Za kale.
Aliwafundisha wanafunzi wake faida za kusoma kwa bidii. Wanafunzi walisikiliza mwalimu wao kwa makini, lakini si wote walifuata ushauri wa mwalimu wao. Lakini mtoto mmoja aitwaye Umar alisikiliza vizuri na kufuata maelekezo ya mwalimu wao. Wanafunzi wenzake walimuulizia ni njia gani anafuata inamsaidia afaulu. Akawajibu, nilipofundishwa faida za kusoma kwa bidii, nikajitahidi kusoma kwa bidii. Wanafunzi wenzake walijilaumu ni kwa nini hawakusikiliza maelekezo ya mwalimu wao. Umar alijitahidi kusoma kwa bidii na sasa akapata kazi haraka na sasa anasaidia wazazi wake. Hadithi hii inatufundisha kusikiliza ushauri wa mwalimu na pia wakubwa wa umri. Shukran.
Pepo ya duniani mama alonizaa kanilea, kanifunza kila njema ya akhera na dunia. Pepo ya duniani mama alonizaa kanilea, kanifunza kila njema ya akhera na dunia. Namwombea salama awe na njema afia, naifika kwa hatima pema kujiondokea. Namwombea salama awe na njema afia, naifika kwa hatima pema kujiondokea. Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama. Wewe ni pumbao langu, niingiapo tabuni, wewe ndiye nuru yangu, nipote hapo gizani. Wewe ni pumbao langu, niingiapo tabuni, wewe ndiye nuru yangu, nipote hapo gizani. Nakuombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu uwapo ulimwengu. Nakuombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu uwapo ulimwengu. Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama. Ndiwe penzi, ndiwe hubi, kulikoni kila mtu uniita kwa habibi, wengine kwangu si kitu. Ndiwe penzi, ndiwe hubi, kulikoni kila mtu
Kitendawili.
Tega.
Tega nikutege.
Tega wapanya.
Afuma hana mshale.
Nungunungu.
Amepata au amenoa?
Amepata.
Amepata au amenoa?
Amepata.
Kitendawili.
Tega.
Kitendawili.
Tega.
Tega nikutege.
Tega wapanya.
Tega nikutege.
Tega wapanya.
Ajifungua na kujifunika.
Mwavuli.
Amepata au amenoa?
Amepata.
Kitendawili.
Tega.
Kitendawili.
Tega.
Tega nikutege.
Tega wapanya.
Amejifunika kote kwa blanketi lake jeusi. Abubakar.
Giza.
Amepata au amenoa?
Amepata.
Kitendawili.
Tega.
Tega nikutege.
Tega wapanya.
Tega nikutege.
Tega wapanya.
Anakula lakini hashibi. Abubakar. Kitanda. Amepata au amenoa?
Amenoa.
Kitendawili.
Tega.
Tega nikutege.
Tega wapanya.
Tega nikutege.
Tega wapanya.
Amchukuapo hamrudishi. Kaburi. Amepata au amenoa?
Amepata.
Amepata au amenoa?
Amepata.
Mbele yenu ni wanafunzi wa shule ya msingi ya Beyruha tayari kuwakariria shairi juu ya
Haki za watoto.
Karibuni. Ili mtoto kukua, haki zake zilindwe, apewe mavazi mema kumkinga na maradhi. Chakula pia lazima ale, awe na afya nzuri. Makazi yaliyo bora humkinga na mvua. Pendwa na wazazi huimarisha urafiki. Kucheza kwa mtoto humpa mwili imara. Wazazi tuzingatie hizi haki za watoto, wakuwe vilivyo, nchi yetu kuifaa. Shukran.
Mbele yenu ni wanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi ya Beyruha Shausi Nairobi, tayari kuwaghania shairi juu ya
Adabu.
Adabu ni kama mali hutumiwa maishani, muhimu kila mahali, majumbani na shuleni. Uwe nayo kila hali, ndipo ende masomoni. Mwanafunzi wa shuleni, onyesha adabu yako. Usiwe mwana jeuri kwa ndugu na majirani, yafaa uwe hodari, ufurahishe machoni. Ufanye mambo mazuri, si aibu hadharani. Mwanafunzi wa shuleni, onyesha adabu yako. Uwaheshimu wazazi nao walimu shuleni, sidharau wanafunzi wasomao darasani. Pamoja muwe wapenzi kama wana wa tumboni. Mwanafunzi wa shuleni, onyesha adabu yako. Beti hizo nawachia, kalamu naweka chini, nadhani umesikia utu bora maishani, tena inasaidia binadamu maishani. Mwanafunzi wa shuleni, onyesha adabu yako.